Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar inathamini na kuhitaji sana mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yake mikuu ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa uchumi wa kisasa unaotilia mkazo matumizi ya rasilimali za bahari.
Kwa maneno mengine, jukwaa hili ni fursa muhimu kwa wanahabari kufahamu wajibu wenu wa kubeba ajenda muhimu za maendeleo na kuwafikishia wananchi kwa lugha nyepesi na mbinu mbalimbali ili wahamasike kutumia fursa zilizopo katika uchumi wa bluu na kuyafikia malengo ya serikali.
Mwinyi aliyasema hayo leo katika ukumbi wa Idrissa Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar wakati akifungua mkutano mkuu wa sita wa Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa mwaka huu wa 2022.
Jukwaa hili ni fursa muhimu kwa wanahabari kufahamu wajibu wenu wa kubeba ajenda muhimu za maendeleo na kuwafikishia wananchi kwa lugha nyepesi na mbinu mbalimbali ili wahamasike kutumia fursa zilizopo katika uchumi wa bluu na kuyafikia malengo ya serikali. Kwa hivyo, nawasihi wahariri, waandishi na wamiliki wa vyombo vya habari mliopo, tumieni jukwaa hili kujifunza na kuielewa kwa kina mipango yetu mikuu ya uchumi na kutoa ushauri wenu juu ya namna bora ya kuitekeleza. Na kupongezeni sana kwa uamuzi wenu huo wa busara wa kuamua kuja Zanzibar na kubuni kauli mbiu hii muhimu inayoendana na sera yetu ya uchumi. Ni dhahiri kuwa mawasiliano ya kuelimisha jamii juu ya dhana hii yanahitajika sana, kwani wapo wananchi ambao bado hawajaielewa vizuri. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wahariri, waandishi wa habari na wamiliki wote wa vyombo vya habari kwa ushiriki wenu katika mikutano yangu ya kila mwisho wa mwezi ambayo tayari nimeshaifanya mara mbili. Ushiriki wenu ni muhimu sana na maswali yenu yananipa fursa ya kutambua changamoto mbalimbali zilizoko kwa wananchi na kuniwezesha kutoa ufafanuzi.
Wizara zetu hizi mbili katika kuhakikisha tasnia ya habari tunaitendea haki na tunatekeleza yale malengo yako Mheshimiwa Rais. Basi ni kweli tunafanya kazi pamoja hadi saa 8 za usiku ili haya mambo yaweze kwenda vizuri.
Maendeleo uliyoyafanya katika muda mfupi ni makubwa sana. Naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana. Nimekuta sehemu nyingi zinajengwa, shughuli zinaendelea. Katika shughuli hizi za ujenzi wa nchi, wakati mwingine kuna kulipa gharama hapa na pale, lakini ninaamini mwelekeo unaoipeleka Zanzibar ni mwelekeo mzuri sana. Tunakupongeza na kukushukuru na kukutakia kila laheri. Endelea na uzalendo huo na ujasiri huo, Rais, tuko pamoja na wewe.
Kauli mbiu hii tumeichagua kwa nia ya kuunga mkono juhudi unazozifanya kama Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika ajenda ya uchumi wa buluu. Tumefuatilia kwa karibu tangu umeingia madarakani. Zanzibar iliyofahamika kama visiwa vya marashi ya karafuu awali, leo imepakwa rangi mpya inayong'aa midomoni mwa watu na kinachozungumzwa ni uchumi wa buluu.
Asante kwa uzinduzi Mheshimiwa Rais. Captain Hamad, tunakuomba, na nimeambiwa hapa kwamba katibu wa Zanzibar Press Club Mwamsho ya picha. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hiyo.